Ibtida'u salami sunnatun muakkada, kuanza kutoa salamu ni sunna iliyohimizwa, ni sunna iliyotiliwa nguvu na mkazo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Neno hili la Mtume sallallahu alayhi wasallam linathibitisha ya kwamba hii salamu unapomsalimia mwenzako ni sunna ambayo iliyotiliwa nguvu na iliyotiliwa mkazo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 54. Wayajibu raddu in kana salamu ala wahidin, na inalazimika uirudishe ile salamu ikiwa aliyesalimiwa ni mtu mmoja. Mathalan, uko peke yako, akaja mtu akakusalimia, hamko wengi na hauna mwenzako, yule aliyekusalimia yeye katoa sunna ambayo ni muakkada, lakini wewe ambaye unayesalimiwa watakiwa lazima uitikie ile salamu. Ina maana usipoitikia salamu ile utakwenda kuipata dhambi. Na leo kuna baadhi ya watu shekh, wanasalimiwa kabisa, salamu alaikum wa rahmatullah, alafu mtu amefunga masikio, kwa lugha ya vijana tunasema amefunga vioo, hataki hata kusikia ile salamu ya ndugu yake, na ndugu yake amemtolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ikiwa atampenda atamwambia sina haja na salamu yako, na kama salamu ni chakula, kula ushibe. Wewe unaojibu majibu ya aina hii, tambua hata kama umekosana na ndugu yako, hata kama uelewani na ndugu yako, umebeba dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in sallama ala jamaa, lakini mtu anapotoa salamu wakiwa watu ni wengi, faraddu fi haqihim fardu kifaya, kurudisha watu wengi hawa ni faradhi tu ya kutoshelezana. Fa in radda ahaduhum, pindi atakaporudisha tu mmoja katika wale watu wengi, saqata anil baqina, faradhi hii imeanguka kwa waliobakia. Ina maana mtu mmoja amekuja na kuna watu kama watano au watu watatu au wawili, hatimaye akaanza kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hawa wengine wakanyamaza, lakini mmoja akaitikia ile salamu. Hawa wameepukana na lile dhambi la kutokuijibu salamu. Wa in radda aljami'u kanu muaddina lilfard, lakini wakijibu wote kwa ujumla watakuwa wameitekeleza fardh. Fa in imtana'u kulluhum, lakini wote wakikataa kuijibu ile salamu, yani mtu katoa salamu alafu watu wanajisikia kama ile salamu vile kwamba hawakuisikia. Athimu au athimu li khabari nabii sallallahu alaihi wasallam, watu hawa wamepata dhambi kwa habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haqul muslimi, Mtume aliposema haku ya Muislamu, ala almuslimi, juu ya Muislamu, khamsun, ni tano. Hii ni riwaya hiyo hadithi. Raddu salam, ikiwa ya kwanza ni kurudisha nini? Salamu. Kwa hiyo ina maana kama nyote hamkuitikia, mnaingia kwenye dhambi nyote kwa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda mpaka mwisho wa hadithi. Na hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1240, Muslim kaipokea kwa nambari 2162. Wapenzi katika imani, kuna baadhi ya watu wanapokuwa wamesalimiwa, sijui wanajihisi kwamba wao ni bora zaidi, sijui wanajihisi ya kwamba wao ndio wacha Mungu zaidi mbele ya Allah, wametosheka na thawabu, kapu lao limejaa, hawana haja na ujra na ile naweza kusema thawabu ya kupitia ile salamu inayotolewa. Waweza kumsikia mtu anasalimiwa, bwana, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salam, ashajibu Sheikh, salam. Hii salamu ya kutoka wapi Sheikh? Mtume sallallahu alayhi wasallam hajatufundisha salamu ya aina hii. Au mtu anaambiwa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, fresh tu. Subhanallah. Hizi ndio salamu ambazo tunazozijua. Huu si ni mtihani ambao tunatafuta sisi Waislamu.
Ambapo ile salamu ukiitoa unawafahamisha wenzako ni amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani juu yenu na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake, bimaana vyote viwe juu yenu. We mwenzako anakusalimia unamwambia fresh tu au poa. Haya masala hayapo wapenzi katika imani.